Patrice Lumumba. Waswahili wanasema usidharau miguu ya kuku, maana ndiyo iliyobeba mboga. Julai 2 mwaka 1925 ndio mwaka ambao mwamba alizaliwa. Alikuwa ni mwanasiasa na kiongozi wa uhuru wa nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Ni kama vile tulisahau mambo aliyofanya, ila fainali za mataifa Afrika AFCON zinatukumbusha kuhusu yeye. Kuna mwamba aliyeitwa Michel Kuka Mboladinga, mwamba aliyesimama kwa dakika 438 kama sanamu kwenye mechi zote za Kongo huko Morocco katika michuano ya AFCON. Kuka alikuwa anasimama kama sanamu la shujaa wa nchi yao, yaani Patrice Lumumba. Hakufanya hayo kwa malengo ya kibiashara, alifanya kwa upendo wa timu yake ya taifa. Patrice Lumumba mwaka 1958 alikuwa miongoni mwa waanzishaji wa chama cha taifa la Kongo, Mouvement National Congolais. Mwaka 1960 alipata kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuongoza harakati za kugombea uhuru kutoka kwa utawala wa kikoloni wa Ubelgiji. Baada ya miezi miwili tu ya kuwa waziri mkuu, Lumumba alipinduliwa na baadaye kutiwa ndani kabla ya kuuawa katika mazingira ya kutatanisha katika eneo la Katanga upande wa kusini wa Kongo. Jina langu ni Idi Ndula. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment katika chaneli zetu za mitandao ya kijamii at New Era Digital.